Mtazamaji wa DTV, kama unaona hii nyumba ni ya mtu ambaye yuko naye Omani, anahangaika hangaika na maisha huko kidogo, akakwama akasema, Fabi, hebu naomba unisaidie kunitafutia mteja hii sehemu ambayo imebakia hapo nimuuzie mtu. Na eneo lake kama unaliona kuanzia hapa kwenye huu mti hapa, usi mnaniu haya, kuanzia hapa mpaka pale aliposimama yule kaka pale, eneo lake ili pale aliposimama, kwa huku kote kwake hiki ili eneo ili lote huku na hii nyumba yote yote anaiuza. Kama unaliona ili eneo na kule kwa mwisho kule enda mpaka kule mwisho kule ni wapi? Kunaisha kwingine.
Mwisho tena hapa.
Ni wapi? Mpaka hapa. Hapa ndo mwisho kwake ambapo anaenda mpaka pale unapoona alipoenda yule kaka hadi huku. Na maana kote huku kwa kama mtu anazungusha fence, anazungusha fence. Alafu uzuri wa hapa barabara ya mtaa hii hapa kama unaiona, hii ndo barabara ya mtaa. Nguzo za umeme hizi hapo. Huku ni Mbagala Kisewe. Huku Kisewe kama unaona. Na hii nyumba bwana ni ya vyumba vitatu. Vyumba vitatu. Master ipo humu ndani. Taingia humu jamani, nitaonesha kila sehemu. Lakini nyumba kama unavyoiona hivi hapa. Ina baraza mbili. Na baraza hili hapa la mbele. Ina baraza tena lingine hili huku la huku nyuma. Kama unaiona hii hapa. Na baraza nyingine hili hapa la nyuma. Sasa hapa nataka niwaingize kwa hapa mbele muangalie kuona. Na kwa huku mpaka unaishia hapo. Unaishia hapo. Ndio mpaka mwingine, si ndio? Haya sawa. Ngoja niwaingize sasa nianze kuonesha mazingira yalivyo humu ndani. Kama unaona hapa, hii ni sebule. Hii ni sebule ambayo unavyoiona sebule. Hii hapa ni dining. Hii hapa ni dining. Hii hapa ni corridor. Wanakuambia corridor hii. Corridor. Na kuacha hii dining ambayo unaiona hapa, kwenye hii dining hapa kuna njia ambayo hii njia ukipita kwenye dining hapa inakupeleka moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka jikoni. Alafu cheki mfumo uliochongwa uliowekwa hapa kwenye dining. Ukitoka hapa kwenye dining inakupeleka moja kwa moja kwenye jikoni. Hapa ndo dining ambayo sehemu mtu anaweza akafanya kula. Ukitoka hapa unaingia mlango wa jikoni huu hapa. Hapa ni jikoni kama unapoona, hapa ni jikoni ambao hapa jikoni pia kuna baraza la nje ambao ni kama kule nilipokuonesha. Kwa hiyo ukitoka jikoni unakuja baraza ya uani huku. Unaiona hii baraza ya uani hii hapa, nzuri kabisa. Kutoka kwenye dining hapa, dining hii ili jiko, kutoka ili jiko unakuja hapo ni store. Kama unaiona hii hapo store. Kwa ina maana jiko store hii hapa kama unaiona. Unakuja hapa, hiki ndio chumba cha kwanza ambao hapa kuna corridor kama unaiona hii corridor hii hapa. Corridor hii unaiona, afu hiki hapa ndio chumba cha kwanza. Hiki chumba cha kwanza hiki hapa unakiona. Hiki ndio chumba cha kwanza. Kutoka hapo unakuja hii sebule. Sebule hii hapa, chumba cha kwanza hiki hapa. Ukija unakuja hiki hapa. Hiki ni choo, choo cha public. Kile na maana chumba hiki hapo, choo kingine hiki hapa. Hiki ni choo cha public kama unakiona hiki hapa. Ukija hapo ni choo cha public, unatoka chumba cha kwanza unakuja choo cha public. Ukija unaingia chumba kingine hiki hapa kama unakiona hapa. Hiki hapa chumba kingine, na hiki nacho ni single, hakina master. Hiki chumba hiki hapa. Ukitoka hapo unakuja unaingia chumba tena kingine hiki hapa. Ambacho hiki ndo chumba sasa ambacho ni master. Chumba kimoja hiki ambacho ni master kama unakiona hiki hapa na choo yake hii hapa. Chumba kimoja hiki na choo yake hapa. Ikawa ina vyumba vitatu, chumba kimoja ni master.
Kwa ndugu yetu huyu jamani, yuko nchi za nje huko anaiuza hii nyumba. Akaniambia Fabi, hebu nitafutie mteja kwa sababu nimekwama, maisha ni magumu na matatizo, ndugu yangu, naomba unisaidie. Lakini kama unavyoona michoro ya juu ilivyo hii na kuonesha, mchoro huu hapa, mwingine huu hapa, hapa ni chooni, kwa hiyo korido kuingia chooni hii hapa. Ni nyumba kubwa, sio siri, nyumba kubwa ina nafasi kubwa tu, lakini kikubwa haswa chote ni ndugu yangu anasema bwana Fabi, niuzie hii nyumba mradi tu niweze kupata mteja. Hii bwana imeishia kwenye renta nyumba, iko Mbagala Kisewe. Kutoka stendi mpaka hapa pikipiki shilingi 1000 tu. Kutoka stendi mpaka hapa unafika kwenye hili eneo. Na kutoka stendi mpaka hapa shilingi 1000 unafika katika hili eneo. Kama unaona mitaa hii imechangamka, nyumba zile pale zinajengwa, kwa pale mbele kuna msikiti. Naambiwa pia shule iko karibu kwa upande huu pia. Umeme ule pale unafika hapo, kwa ina maana hapa waya mmoja tu kufikia umeme mpaka kwenye hii nyumba. Kwa ndo hivyo jamani, nyumba hii inauzwa, iko Mbagala Kisewe, imeishia hapo. Ina vyumba vitatu. Ina vyumba vitatu, ina dining, ina jiko, ina store, na master moja. Ina maana vyumba viwili kawaida, chumba kimoja master, kama unaiona hapo. Kwa yote ambaye atakuwa anahitaji nyumba jamani, atawasiliana na sisi, ataniambia nahitaji nyumba hadi aione. Ina sehemu kubwa, na hii kama unaona ni barabara hii. Barabara ya mtaa, kwa maana nyumba iko mtaani kabisa.